Bwana, hii ndiyo hali halisi ya mapinduzi ya mziki wa danse, na leo hii tumefika kwenye kambi ya mazoezi ya New Beta Band, bendi ambayo miaka ile ya 90 2000 ilishafanya mambo makubwa vibaya sana. Baadaye kidogo gari ikapaki gereji. Sasa chuma kimerudi barabarani, lakini kimerudi kwenye matashtiti makubwa sana. Kuna wanamuziki wa daraja la kimataifa kutoka kwenye bendi za Koffi Olomide na bendi zinginezo wako hapa, lakini pia kuna wadada ambao wana tuzo za kutosha na wao pia wako ndani ya familia hii ya New Beta Band. Aliye mbele yenu watazamaji wangu ni mwanadada shupavu kabisa, mwimbaji, alipata kuwa misi, alipata kuigiza, vipaji lukuki, naye pia akiwa ndani ya bendi ya New Beta Band. Jina lako nani mamangu mzazi?
Yes, nafurahi sana kwanza kwa kuja kambini kwetu, ila mimi naitwa Tabia Jumbe Batamwanya, mtoto wa zamani wa mwanamuziki nguli kabisa, anaitwa marehemu au maruhun Jumbe Batamwanya. Alikuwa anatumikia bendi ya Bimale. Yes, wengi wao wanamfahamu. Yaani wazazi wetu wa zamani au wale wanapenda muziki wa zamani wa Bimale wanamjua. Yes.
Wanasema mtoto wa nyoka ni nyoka, nyoka hawezi kuzaa mjusi. Maanake baba alikuwa mtu wa mziki na wewe mtoto wake umerithi kipawa ama kipaji cha mzee nyumbani. Nimekukuta New Beta Band. Historia yako fupi ya wewe kuwa kwenye mziki sasa, ukiacha historia ya baba.
Okay, historia yangu fupi kama nilivyosema ni mtoto wa mwanamuziki. Kwa hiyo ni lazima nimefuata nyayo. Ila historia fupi tu naomba niwape, nimelelewa kwenye muziki. Kwa sababu mimi nilikuwa na story fupi, yani nimelelewa kwenye muziki, baba yangu alikuwa kama hivyo, ana wake wawili, kwa hiyo naonekana napekwa kulelewa watoto, yani ile kama kumlea mtoto kwa siku unamchukua, kumbe baba ananipeka kwa mtu mwingine.
Yes.
As kwamba baba alikuwa na wanawake wawili. Lakini mwisho wa siku nimelelewa kwenye muziki. Nilikuwa mimi nalazwa kwenye maspika nyuma, kwa hiyo wale wakigombana wale wamama wawili, sasa mamangu alikuwa bi mkubwa. Kwa hiyo kigombana, basi mimi mwenzangu nabebwa mgongoni na babangu, kwa kuwa na usafiri wake, basi nabebwa na nikisinzia nalazwa kwenye maspika. Baba akimaliza dansi pale turudi nyumbani. Kwa hiyo nimekuwa kwenye mziki kama hivyo, mmekuja mazoezini, tukaenda mazoezini wote. Kwa hiyo kwenye bendi ile kulikuwa kuna kigodoro changu cha kulalia na kifeni. Kwa hiyo mimi nikilala fikiria nalazwa nyuma maspika. Hivyo mziki kukuingiaje?
Mziki lama kupitia damu yako nzima ina mziki.
Mziki, mazoezini mziki, dansini mziki, nabebwa mziki, yani kila saa kwa sababu hii haina uficho na mziki wa Bimale wote waliopita wanajua. Lakini nashukuru Mungu nimekulia kwenye mziki, ila nilianza kwenye Bongo Flava. Ni kujitafuta, nikaanza kwenye Bongo Flava. Nimeimba pale na Master Star, sitaki kuwasema kwa sababu sasa washakuwa master. Nikiwasema kama nitawatia aibu, ila nyimbo zipo. Hadi kwenye maredio zipo.
Ambazo wewe mwenyewe ulishiriki.
Lakini yes, mimi ndo mwenye nyimbo, lakini nawashirikisha kwa sababu nilifanya video, nilikuwa na audio na zilipigwa kwa wakati huo. Unajua kulikuwa hakuna Facebook, hakuna mitandao yoyote, kuna Tajid tu. Kwa hiyo huwezi ile kujifanya mwanamuziki niko hapa nimeimba hivi, hapana. Hata YouTube wenzetu kwa bado. Sio kama ilikuwa labda mimi nilikuwa mdogo nisijue. Okay, lakini baada ya hapo pia kwa kuwa nilikuwa mtu nishakuwa napenda maisha ya hivyo tena, baba alikuwa star, unajua. Nikatoka hapo Mungu akanisaidia nikashiriki kwenye Miss.
Oh yeah.
Yes, nilikuwa
Misi ya wapi hiyo? Jamani, kujitafuta kuna shughuli sio ndogo.
wewe acha mpaka tumejipata.
Kweli.
Na bado sijajipata, ila nitajipata.
Tayari wewe gari yako iko barabarani. Yaani hauko mbali na kituo chako cha kufanikiwa. Ulishiriki Miss ilikuwa ni wapi hiyo, mwaka gani?
Okay, nilikuwa Miss Singida mwaka 2005. Baada ya hapo nikashiriki Miss Tanzania mwaka na tano, mwaka wa Nancy Sumari.
2005. Nancy Sumari.
Yes, aliingia Miss World Africa.
Kumbe oh.
Tulikuwa naye, yani huo ndo mwaka wa wasichana wazuri. Warefu kama unavyoniona, alafu wazuri warembo.
Tena.
Baada ya hapo ndo akaja mwaka wa kina Wema. Yani huo ndo mwaka uliisha. Hakuna warembo tena.
Baada ya Nancy Sumari mkaja akaja Madam Wema, shughuli kama imeisha.
Yes, imeisha kabisa.
Baada hapo tulikuwa
Wewe si kwenye prejudgment tunarudishwa. Geukeni, rudini. Yani wanachanganyikiwa. Wamtafute nani? Mimi nimevishwa crown Miss Singida, lakini nimepata nafasi ya kushiriki Miss Tanzania. Si unaniambia nini? Kwa hiyo baada ya hapo nikaingia kwenye uigizaji.
mamangu,
Nimejitafuta mimi
Mamangu kodi umetafuta kweli eh? Kwa hiyo kutoka kwenye umisi sasa ukaenda kwenye filamu manake
kutoka Bongo Flava Umisi, nikaja kwenye movie.
Sasa huku
Alafu uzuri sijacheza na underground.
wewe huyo uvia kuligiza movie gani na alikuwa ni steering alikuwa nani ama star alikuwa nani na nani wakati huo?
Yes. Okay. Uzuri ndo kama ninavyosema nilicheza na mastar kwa sababu mwaka niloanza mimi nikakuta mimi ndo nimetoka Miss Tanzania tu. Unajua zamani tofauti na sasa hivi. Zamani ulikuwa ukiwa mrembo unafatwa. Yes. Kwa hiyo movie nilioanza nao maskini ya Mungu nikaanza na movie inaitwa Babra.
Imeigizwa na nani?
Ilikuwa ya Baba Haji, lakini part 1 nilicheza Maunda Zorro. My dear friend. Mwenyezi Mungu amweke mahali pema peponi.
RIP.
Kwa hiyo part 1 nilicheza Maunda Zorro inaitwa Babra. Hiyo movie ilikuwa hadi watu wakiona wanalia, tena walikuwa wanalia kwa part yangu mimi, maana mimi nilicheza part 2. Baada hiyo Babra nikaja tena nikacheza Offside. Kulikuwa humo ndani kuna Kanumba, Yes Ray, Irene Uwoya. Nikaja tena Offside. Mimi sijacheza na underground.
Sasa kuna nyingine hapo?
Baada ya hapo bado kuna nyingine sasa ndo nikacheza mimi as steering wa movie inaitwa Before Death.
Ipi? Before Death, kabla.
Death ya Baba Haji. Baba Haji alikuwa Baba Hidaya, mimi ndo Mama Hidaya, ila mwisho wa movie nakufa, lakini ni movie ilikuwa kali sana ambayo nilicheza mimi Tabia Batamwanya kama steering wa movie. Lakini baada ya hapo sasa nikawa, unajua mimi nimelelewa kwenye muziki wa dansi, kwa nikawa nisha make wish kwamba ndoto yangu ije dansi tu, dansi linikaa hapa, sishakuelezea. Kwa hiyo baada ya hapo nikajitafuta tafuta, nikaanza kwenye bendi ya Mangustino, Ticha Mangustino Richard wa THT.
Huyo akapiga mpaka ile beta muziki ya kwanza ile.
Yes, yeah. Na Kemondo Sound. Hasa mimi kwenye kitafuta nikaona huku, unajua muziki wa zamani tofauti na sasa hivi. Muziki wa zamani ulikuwa mgumu sana. Yaani mpaka utoke utumie nguvu, afu mimi mwanamke. Nikaona kwanza nahitaji nije kuwa na punch, uje kuimba bendi, hata Bongo Flava kama sasa unaona. Kwa sababu wanamuziki wengi sasa wanatumia live band. Kuna wanamuziki wanaimba Bongo Flava, lakini waeke basi nyimbo yako hiyo hapo. Haiwezi. Ila mimi niweke, niambie nyimbo mwanamuziki wa Bongo Flava hii na kuimbia hapo live band. Ila yeye mwenyewe ataishindwa. Kwa hiyo nikaona sasa kwenye kujitafuta nataka kuwa mwanamuziki mkubwa. Nikaanza kwa Ticha Mangustino, baada ya hapo nikakutana na mwanamuziki anaitwa Makei Fanta.
Makefanta.
Yes, mwana binadamu.
Binadamu.
Yes. Kwa hiyo nikakutana na bendi inaitwa Santon Sound Band. Baada ya hapo nikawa tunaenda kwenye bendi tofauti tofauti, ndo Mungu amebless nimekuwa hapa kwenye New Beta Band.